Leo hii kama alivyotangulia kusema mwenzangu, tumekuja kwa ajili ya kuleta kwa Watanzania habari njema, na habari hii ni bondi kwa jina la Samia, Samia Bond.
Okay. Yes.
Labda kwa
Tafsiri rahisi.
rahisi na tafsiri rahisi, kwa sababu hii bondi imelenga wasomi, asiyesoma, mtu yoyote, mtoto hata kama ana chini ya miaka 18 yote.
Wow.
Kwao ni vizuri tutoe uelewa kama benki ya CRDB.
Tafsiri kwanza.
Yes.
Yes.
Kwa hiyo tukienda kuzungumzia kabisa bondi kama bondi ni kitu gani, ili mtu aelewe bondi ni nini, ndo tutakapokwenda kwenye Samia Bond.
Sawa.
Bondi kama bondi ya kawaida ni uwekezaji na unatumika sio tu Tanzania, ni dunia nzima.
Ndio.
Katika uwekezaji huu ni kwamba kuna namna kampuni, serikali inataka kutekeleza miradi yake mbalimbali na inakuwa na njia tofauti ya kupata fedha hizo kwa ajili ya kutekeleza miradi hiyo. Kwa hiyo hizi fedha zinaweza zikapatikana kwa njia ya kodi, lakini zinaweza zikapatikana kwa deni la nje, kwa kitaalamu tunaliita external debt, lakini pia linaweza likapatikana kwa internal debt, ambao hilo sasa ndo wanakuja kwa wananchi kwa ajili ya kukopa hizo fedha na kuahidi kiasi cha riba fulani na kulipa kwa muda wa fulani husika.
Iko sahihi. Yeah. External. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa hii sio tofauti na bondi hiyo ambayo nimeizungumzia hapa. Hiyo ni bondi tuseme kama hizi zinazojulikana government bonds za serikali zinazokuwa issued na our central bank to Bank of Tanzania.
Sawa.
So hapa tukirudi sasa kwenye Samia Bond.
Ndio.
Kwanza nipongeze serikali hususan TARURA ambayo iko chini ya Wizara ya TAMISEMI.
TAMISEMI.
Wamekuja na hili wazo, wamekaa kitaalamu na kisomi zaidi kukaa kuangalia ni jinsi gani wanaweza kutatua changamoto mbalimbali hususan za hawa wawekezaji, wakandarasi, kwa lugha nyingine contractors.
Yes.
Kwa hiyo TARURA amekaa chini, amefikiria hili jambo na ametafuta mtu gani au tuseme institution gani, taasisi gani ya kifedha inaweza ikatekeleza hili jambo.
Kuexecute sasa mpango wenyewe.
Exactly, execution part. Kwa sababu kuwaza ni tofauti, lakini unahitaji mtu ambaye ni mtendaji, na tunapenda kuwafahamisha Watanzania kwamba walibaini na katika kupitia uchunguzi mbalimbali walikuja kujiridhisha kwamba CRDB Bank ikiwa benki kiongozi, lakini pia benki ambayo inaenda sambamba na kutaka maendeleo ya jamii, tunao uwezo wa kutekeleza hili jambo kitaalamu zaidi, na ndipo alipokuja kwetu sasa kuanzisha hii Samia Bond.
Utendaji sasa. Ndio.
Kwa hiyo Samia Bond imeletwa hususan kwa ajili ya kuwasaidia wakandarasi kuweza kutekeleza miradi yote ya under TARURA, tuseme under, kwa lugha ya Kiswahili TARURA ni
Okay. Okay.
Wakala wa barabara mijini na vijijini.
Yes.
Yes. Kwa hiyo hii bondi imelenga kwa ajili ya pesa zote zinazokusanywa kwenye hii bondi ni hususan kwa ajili ya kutekeleza ujenzi na miundombinu wa barabara zote ambazo ziko chini ya TARURA.
Ndio. Safi sana. Kaka karibu sana.
Asante sana Justin.
Jina kamili na wasifu wako ndugu yangu.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Daniel Kitula na kama nilivyotambulishwa na mwenzangu Bwana Julius, mimi natoka idara ya wateja wa awali na wakati.
Sawa. Wa awali na wakati, ndio.
Na wakati. Yes, na mimi kazi yangu pale ni meneja ambaye nina dhamana ya mauzo kwa wateja binafsi. So yeah, nina furaha sana kujumuika pamoja na nyinyi hapa Mjini FM kwa ajili ya kuendelea kutoa hizi habari kwa Watanzania waweze kuelewa kile kitu ambacho tulikizindua pale Mlimani City.
Ndio.
Mheshimiwa Makamu wa Rais akimwakilisha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua kitu gani.
Ndio.
So kwa kweli ni kitu kikubwa sana, na kama benki tumejipanga kuhakikisha kwamba yale malengo ya hizi pesa tulizozikusanya yanakwenda kutimizwa.
Ndio. Okay.
Ya, asante sana.
Tunaamini TARURA ndio mtu sahihi moja kwa moja anayekutana na hii miradi. Na nimemsikia hapa Dorin akisema sifa kwao TARURA Kwa kuweza kuwa na ubunifu wa moja kwa moja kwenye huu mradi na kuangalia taasisi gani ambayo moja kwa moja wanaweza kushabiana nayo na kufanya kuexecute hii project. Kweli kwa nini unadhani, kwa nini TARURA waliwalenga moja kwa moja CRDB Bank?
Okay, asante sana kwa swali zuri sana. Kwanza alisema mwenzangu hapa dada Doreen, sisi ni benki kiongozi ya mtandao wetu wa matawi ni mkubwa sana.
Ndio. Ndio.
Tuna matawi zaidi ya 260 nchi nzima, tuko kila pahali.
Wow.
Lakini sisi sio mara ya kwanza kufanya hati fungani kama hii. Utakumbuka mwaka jana tu tulikuwa na hati fungani ya kwanza ya kijani ya mazingira inaitwa Kijani Bondi, na ilikuwa very very successful, ilifanikiwa sana sana.
Ndio. Ndio.
Yale malengo ambayo tuliyaweka tulifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana sana.
Ndio.
Sasa TARURA katika kufanya assessment waliangalia vitu vingi sana. Actually hilo nadhani wao wanaweza kujibu zaidi, lakini walifika kwa mabenki mbalimbali, lakini proposition ya CRDB ikawa ime stand out zaidi, ikawa ni kubwa zaidi.
Okay.
Kwanza tuna uzoefu, lakini pia uhakika, malengo hayakuwa madogo. Tunatarajia kupata at minimum bilioni 150, na mpaka tulivyozungumza sasa hivi pesa tayari zishaanza kuingia, kwa sababu tayari timu zetu zishajipanga, matawi yote yote yako wazi, staff wetu wote nchi nzima wanaambia wateja wetu mbalimbali kuhusu hizi bond, kuhusu hii bondi ya Samia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo matarajio ni makubwa sana, na kwa kweli tunatarajia kuzidi na kuzidi, na niwaambie tu Watanzania wasiogope kuhusu hii limit ya bilioni 150. Kwa kweli matarajio wazilete as much as possible, na sisi tuko tayari kuzifanyia kazi vizuri kuhakikisha kwamba miradi ya barabara inatekelezwa. Na kikubwa ni hili, kwa nini CRDB tulifanya hivi na tuliona ni fursa nzuri sisi kushiriki.
Ndio. Yes.
Sisi tumekuwa tukishiriki katika miradi mikubwa ya kimkakati, miradi yote ya kimkakati nchi hii benki ya CRDB imeshiriki. Sasa katika hili lilipofika, tukaona ni fursa nzuri sana. Unajua hakuna miradi inayomgusa mwananchi yeyote ule wa kipato cha juu au kipato cha chini kama miradi ya TARURA.
Of course.
Yenyewe inajieleza kwamba ni wakala wa barabara za mijini na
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 vijijini.
vijijini.
vijijini
Maana yake yule Mtanzania ambaye yuko kijijini anaguswa, yule ambaye yuko mjini anaguswa.
Yeah. Na miundombinu ndio sera ya kwanza ya kuimarisha na kukuza na kuboresha uchumi wa nchi yoyote ulimwenguni.
Kila kitu.
Kama una miundombinu huwezi kuunganisha nchi yako na kusogea hatua moja kwenda hatua nyingine.
Kabisa kabisa.
Tuendelee.
Kabisa kabisa. So tunaangalia sasa hapa, wewe Mtanzania ukitoka tu nyumbani kwako unaenda labda kwa majukumu yako, cha kwanza ukutana nacho ni barabara.
Sure.
Na hii barabara cha kwanza mara nyingi inakuwa ni ya TARURA. So tukaona hii ni partnership ambayo ni muhimu sana kama benki kufanya.
Ndio.
So tukasema kwamba tutaenda kufanya kwa nguvu zote. So nadhani tulivyojipanga ni kiasi kikubwa kiasi kwamba ambacho hata inawezekana mtu mwingine asifikirie. Sisi tumeibeba hii agenda kwa ukubwa wake, tukijua kabisa pia lengo kuu la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi madhubuti kabisa wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba Tanzania tunapata maendeleo
Ushawahi kusikia neno kufunga kibwebwe, Julius?
Sahihi, nimeshawahi kusikia, sio mara, nimesikia pia.
Libeneke? Libeneke unalijua eh?
Naam.
Kwa hiyo CRDB hili mmelikomalia vilivyo.
vilivyo kweli kweli.
Huwezi kusema unachagiza uchumi wa nchi halafu ukaiacha miundombinu ya pande zote na mabranchi matawi zaidi ya 200 na nchini 60, halafu hakuna miundombinu, watu watafikiwa vipi kwenye uchumi wao na kuhifadhiwa fedha zao?
260. Na labda kwa mtu ambaye afahamu hii hati fungamani ni ya muda gani, na hicho kiasi cha fedha ambacho kinakusudiwa pengine labda ni kipi, na upatikanaji wa hizo fedha ni mchakato upi ambao unafanyika mpaka fedha hizo kupatikana?
Okay, asante. Hii hati fungani ni ya miaka 5 na sasa hivi tunachokifanya, na nashukuru sana maswali umeuliza mazuri sana Bwana Frank, ni kwamba kipindi hiki sasa tangu imezinduliwa mpaka tarehe 17 Januari, na naomba hii Watanzania waweze kuipata vizuri, kwa sababu tuna window maalum ambayo tumeweka
Ndio.
Ndio.
kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunazimobilize, tunazileta hizo pesa kipindi hiki.
Ndivyo.
Sasa zile bilioni 150 ambazo tunajua zitakuja zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi nikiangalia hicho kitabu tayari mabilioni ya pesa yanaendelea kuingia, na mtakumbuka hata siku ile, siku ya uzinduzi, tayari wateja mbalimbali na taasisi kubwa zisha pledge tayari kuweka pesa pale ndani.
Yeah. Jitokeza wazi.
Kwa hiyo tutazipata kutoka kwa Watanzania mbalimbali. Na tulichokifanya CRDB, hatutaki wateja wawili watatu wakubwa waweze kuchukua hizi afu ile prestige au ile kujivunia kwamba
Ujivuni, yani kusema umetekeleza dhamira na lengo lako kufikia maeneo gani, of course.
yes.
Yeah.
Sasa sisi ukiangalia tu kwanza katika wateja wetu tuna wateja zaidi ya milioni 5.
Wateja zaidi ya milioni 5. Matamanio yetu na tunatarajia wateja wengi sana. Upaona kwamba imeanza shilingi 500,000. Maana yake kwamba Watanzania wengi tu wakijipanga vizuri unaweza ukawa na hiyo shilingi 500,000 kwa ajili ya kuinvest au zaidi. So tutakuwa na wateja tukaleta 500,000, milioni 1, milioni 5, bilioni 1 na kadhalika, amount mbalimbali.
Uko sahihi.
Matarajio yetu hatutegemei wateja tu 100 au 20 tu walete hii bondi. Tunatarajia wateja zaidi ya 100,000 kwa sababu sisi tuna network, tuna ukubwa.
Ndio.
So wateja zaidi ya 100,000 tunategemea wataleta pesa nyingi sana kutokana na hii, na lengo kubwa litatimia.
Uko sahihi.
Lakini kwa nini mteja analeta? Sijajua kama swali, kwa nini mteja alete pesa yake au aje kununua bondi ya Samia?
Kwa nini CRDB?
Kwa nini CRDB? Na ndio hichi kikubwa tulichokifanya pia. Tulichokifanya, huu ni uwekezaji. Ameeleza vizuri sana Doreen.
Yes.
Huu ni aina ya uwekezaji.
Sure.
Mtu ukiwa na pesa yako unaweza kuweka katika labda biashara au kama kuweka katika hati fungani au kuweka katika akaunti za muda maalum na fursa mbalimbali za uwekezaji zilizopo. Hata sisi katika benki tunazo fursa nyingine nyingi, na ameeleza kuhusu capital markets ambazo pia inaeleza mambo fursa mbalimbali ambazo za uwekezaji zilizopo katika benki ya CRDB ambazo tunazifanya.
Yeah. Yeah.
Sasa hii bond, cha kwanza tumewekea faida nzuri sana, nzuri sana ya 12% kwa mwaka. Hilo la kwanza.
Okay.
Hii maana yake nini? Ukiweka shilingi 100,000 unapata shilingi 12,000 kila mwaka.
Ndio.
Ukiweka shilingi milioni 100 unapata shilingi milioni 12 kila mwaka.
Du.
So ni 12%, ni asilimia kubwa sana. Ukiangalia katika uwekezaji za hati fungani, hakuna hati fungani ya miaka 5 ambayo inavuka hata double digit 10%.
Uko sahihi.
Nyingi ziko chini.
Kwa maana hiyo milioni 5 ni milioni 6 kwa mwaka.
Milioni 5 unapata
600,000.
Milioni 50, sorry, milioni
milioni 50
Milioni 50, yes.
50. Yes.
kwa mwaka.
Oh, hela hiyo.
Sasa tumetengeneza utaratibu na tutaonesha kuna tumetengeneza matangazo mbalimbali ya kuwaonyesha Watanzania ambao utaona ni ukiwekeza kiasi gani. Tumeweka mifano ya amount mbalimbali ili mtu aweze kujua.
Okay.
Na ukiacha hii 12% unayopata, kikubwa kingine hii ni kwa mujibu wa sheria ni aina ya bondi ambayo haina kodi ya zuio.
Ah.
Yes. Kwa hiyo maana yake kama ulikiweka, ya hiyo ni mambo ya kisheria.
Sheria inataka hivyo.
So kama umeweka milioni 100 mfano ambao unapata milioni 12, unaipata kama ilivyo.
Wow.
Uwekezaji nyingi unavyosema utapata 12%, unapata labda hiyo milioni moja laki, hiyo milioni 12, alafu unakwambia kodi yake ni 18%, kodi yake so inakupunguzia kama mwekezaji ile return ambayo unataka kupata.
Yes. Sawa.
So hii ni nyingine haina pia haina kodi. Lakini ukiacha hivyo pia kwa ajili ya kumanage liquidity, tunasema ili mteja wetu au yule mtu anainvest aweze kuwa muda wote asikaukiwe kwamba ameweka pesa afu hana hela.
Uko sahihi.
Tumeweka utaratibu wa zile coupon ambazo ndo faida za ile uwekezaji, ile 12% anazipata kila miezi mitatu.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mwaka anapata mara 4. Maana yake nini? Kama umeweka milioni 100 ukipata milioni 12, maana yake kila miezi mitatu tunakupa milioni 3. Kwa hiyo na faida nyingine nyingi sana ambazo wenzangu wataendelea kuzitaja. Na Doreen naona anataka kuongeza kitu hapo.
Yeah, Dori, yes, kuna kitu nataka kuongeza hapo kabla tujameza mate na kurejea.
Mwenzangu Dani ameelezea faida mbalimbali kama hiyo faida ya riba kubwa, ameongezea kwamba najua mnapenda kuona hela yenu kila namna, hutaki kupotelewa na ile pesa yako. Kwa hiyo kila baada ya miezi mitatu sisi tunakugaia ile riba.
Yes, of course. Unaicheki hivi mpunga upo?
Unacheki upo upo.
Yeah.
Lakini mbali na hapo pia habari njema hiyo ni kwamba unaweza kuiuza, sio lazima ukae miaka 5.
Yes. Ah, kwa mfika miaka 2 umeona kuna kipande cha fedha.
Yes. Ehe.
Kwa mfano niliuliza kuhusiana na swali la milioni 50. Milioni 50 ni akili yangu ikavurugika pale milioni 6, kwa maana hiyo kwa miezi 24, kwa maana miaka miwili kunakuwa na kipande cha milioni 12. Mwaka wa tatu nakaa mezani na wahusika wa CRDB Bank, nakaa nao chini na huyo mteja wangu ambaye nataka kununua ama nafanyeje?
Ehe, swali zuri sana. Sasa hivi inavyokuwa ni kwamba tumeprovide window mpaka hiyo tarehe 17 Januari kwa ajili ya watu kuleta pesa.
Sawa.
Lakini baada ya hapo sasa yoyote anayetaka kununua atabidi aende kununua kwenye soko la hisa, Dar es Salaam Stock Exchange.
Okay. Okay.
Wale ndo wana uwezo wa kuuza au kununua hizi bondi.
Okay.
Lakini mbali na hapo, wewe huhitaji kukaa na hiyo pesa. Umesha enjoy pesa yako mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, umepata dharura yoyote, unahitaji kutoka kwenye uwekezaji huo, unafika pale Dar es Salaam Stock Exchange ambao Sisi kama CRDB again tutakuguide, lazima tutakupa kwa sababu we ni mteja wetu. Tutakuelezea, utaunganishwa na wakala wa masoko mbalimbali ambao wako zaidi ya 15, wako 18 sasa hivi, ambao wote hao wanajihusisha na kuuza na kununua hizo bond. Kwa hiyo ni faida nyingine ambayo pia sisi kama CRDB tunaweza tukampa mteja wetu. Lakini mbali na hapo, hii bondi haijajifunga kwa Watanzania tu.